Walienda Co-op Bank wakasema tumekujia do, alafu kumbe walikuwa wana impersonate the real guys. So wakapatiwa do 80 mil, wakaenda wakahepa nayo.
Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 236, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Iko nini?
Kweli kweli.
Yeah, na tulisema pia lazima tuanze ku have like this money conversations because money is super important. And yeah, vile mwaga jo na kuaga TikTok nikiforage for content and like interesting people. So kuna siku jo nimejipata jo kwa page ya Eugene. Eugene aje?
Fiti fiti.
Nachikiki content yako mob iko centered around money laundering and just money in general.
Ah. True.
Yeah.
Yeah.
So ulijipataje hapo?
So I think kwa hustle tu kutafuta tu job, kuna vile tu nikaangukia job ya ku monitor transactions.
Yeah.
Yeah, so nikaona, hey, man, hii kitu iko interesting sana. So ikapata ikakuwa hata passion yangu zaidi.
Oh, okay.
Yeah.
Because before even we dive deep into the conversation, mufil ni kama wase wale who try kudetect if money laundering is happening ni watiaji tu. Like hamtaki watu waomoke. Yeah? Sisi lazima niulize.
Yeah, mazi wanashukishia.
Yeah, inaweza, yeah.
Yeah. You're trying to
Yeah, okay, inaweza kaa hivyo, lakini ukiangalia side ingine, man, au madrugs, ukiona watu kwa madrugs wanatumia addicts, ukiona weapons, kama ukiona watu wa human trafficking, watoto wanauzwa, watu wanapelekwa Lebanon, unacheki.
Yeah.
On the flip side ni watu wanaumia, they are real people wenye wanaumizwa vibaya sana na money laundering.
Okay.
Yeah.
Kuna nini? Oh, 'cause sasa so kwa, let's say kuna mse anawatch leo na hajaisikia hii jina money laundering. How can you define?
Yeah. Aha.
Yes, what is it?
So naweza define like maybe nasema is the process of which people make illegitimate money to look legitimate.
Yes. Yeah.
Just sema in another way.
Yeah.
And but an example, mtu akiwa like 5 years old, alafu kila siku anaiba so kutoka kwa mfuko ya baba yake.
Yeah. Yeah.
So at the end of the month ako na kama 3K. Alafu anajua nikienda kutumia 3K, mother ataniuliza umetoa wapi hiyo do.
Yeah.
Akiuliza, akaambia mzae niko na 3K, atauliza umetoa wapi do. So lazima ufikirie like, hey man, naweza cheza aje ndio wasijue nimetoa wapi do.
Yeah.
So sema ati, uncle fulani alikaa akanipatia punch, mwingine akanipatia ngapi. So hiyo process yote ndio inaitwanga like money laundering.
Okay.
So changing, yani cleaning the money. Mtu ajue ati hii 3K, hii 3K niko nayo haijatoka kwa mtu kwa mfuko yangu.
Yeah.
Eh.
Okay. Yeah, 'cause alafu so far nimecheki stories za money laundering zimekuwa kwa news sana. I think the latest one, like one of the few ones that I remember we had na hapa kwa podcast tulililia huyo msichana, ni kuna udem alipatiwa kwa a gift na her boyfriend from Belgium, and that money it was forfeited to the state, sindio?
Oh yeah, remember. Yes.
Gava ikareceive your gift.
Sadly, yes.
Yeah.
Damn.
Yeah. So such a situation, why was this money flagged? And yeah.
Yeah, so kwa transactions kuna parameters mtu anaangalia. Unaangalia huyu ni dem, sijui ako around 20, ako university, amefungua bank account, kidogo kidogo ana receive one, ilikuwa 100 and something, 100 something million.
Yeah.
Unauliza like hii pesa imetoka wapi? Anakwambia kutoka kwa boyfriend wake. Kwenda angalia hizo documents yenye boyfriend yake anatoa, boyfriend yake kwa crypto, anajaribu kuexplain, does not make sense. So the judge anasema hii whatever you are saying does not really make sense. It doesn't have enough weight. And we think it do ni ya money laundering. We think it do ni ya fraud. So the best thing tukurudishia utaendelea kufanya fraud yako. So the best thing ni wacha tu ichukue, wacha tu confiscate your dough.
Yeah. Oh, okay.
Oh, so boyfriend yake alikuwa klepto.
Yeah.
Yeah.
Ako crypto. But boyfriend yake alienda YouTube akaandika ka make video fulani akisema ati hey, Kenyans vile tuko wabaya na nini.
Yeah.
But according to the government wanasema ati alishindwa hakupeana evidence enough pale hiyo imetoka.
Yeah.
Yeah.
Okay. Because, damn, like, but was there a way they could have done this? Because I always feel, but this is from the outside looking in, I always feel like there was an easier way of doing this. For example, most Kenyans, we are obsessed with real estate, you know, like you want to buy a house, buy what. If this same guy had asked to buy a house for her, I feel like he could have gotten away with it.
Yeah.
Like, because Because real estate companies, if they receive a lot of money mara moja, is it looked at the same way as an individual?
I think hata hiyo niliongea kuhusu hiyo video yangu kwa za jana.
Yeah.
Real estate ni, it's a very interesting venture.
Yeah.
Unajua real estate iko na do mingi, unapata hao ni 20 mil.
Yeah.
Unapata hao zingine za Kilimani sijui ni milioni ngapi.
Yeah.
Alafu unapata tena you can use a real estate agent, right? Na yani the person buying it hata hujui ni nani. Unasikia tu Val Capital inanunua hii nyumba. Yeah, but mtu amepatia do hiyo agency ni mtu mwingine. So pia kuna hizi private equities. Unapata tu do inabaiwa, but you can't know who is the person buying that house.
Yes.
So angetumia such a method. Yani there are so many other methods angetumia, but hatutaki mpatie advice za kulaunder money.
Eh. Azi tunaongea tu.
No. Like, like tunataka kuwa informed.
Yeah. 'Cause alafu there's another thing tushaisemaga hapa, like the easiest way, 'cause saizi hii idea ya real estate imekam tu kaa nimekaa hapa chini ya kufikiria, ah, okay, you can get huko ifike huku then ioshwe, eh.
Yeah.
But the easiest way susemaga ni church.
Aha, yeah, there's church.
Yeah.
There's church. Unajua church iko na, unajua iko na so many projects.
Yeah.
Church hainanga taxes. Church tu ni like one way tu, like ukipeana msema ati pa Sundays unacollectingi 1 million, unapeleka tu, nobody will ever ask you 1 million imetoka wapi.
Yeah.
Unaambia ni ya washiriki. Na you don't have a record. Si ati mtu record umetoa 10 bob, ametoa yeah.
Yeah.
So unaweza peleka tu do mingi, unakuwa na clean tu hapo hivyo tu kila wiki, kila, yeah. One of the easiest way ni through churches.
Yeah.
Another way pia construction. Unajua pia construction.
Yeah.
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 Yeah, kwa sababu sasa unajua unabonga na mtu wa hardware. Mimi naambia mimi najenga hii building yote. Yeah? Utakuwa unalipa cash hapo hivyo. Utakuwa unalipa yeah, simiti cash, everything cash, right?
Yeah.
So hiyo do yako at the end of it tumejenga that whole project, alafu ukuze hiyo nyumba. Hiyo do yote ukiuza, si hiyo do imeshakuwa cleaned up. Yeah, if you are getting huko unapata like kitu kama kickback, umepeana tenda kwa gava, mtu amekupata kickback ya 20 mil.
Yeah.
20 mil umejenga nayo hao. Ukiuza hao, unasema tu mtu akuuza utapi hiyo 20 million, nasema ah, ndile hao niliuza. It's really clean money.
Oh, au niliachiwa na nyanyangu.
Sasa kiuliza ni how.
'Cause yeah.
Yeah.
Oh, okay. 'Cause kuna, but 'cause hapa Kenya pia, but church I also think of course it's the level.
Oh, okay.
Hawezi kuwa una run Dandora Ministries na umetokea na 1 million shillings every Monday.
Yeah. True.
Because Dandora Ministries, like yeah.
Yeah.
Ama zile za ocha kwenu ni Israel ni Nineveh.
Yes, Israel Nineveh. Hizo uwezi, si ndio?
Hizo, yeah, hizo. And then tena pia for a church lazima utengeneze kiproject. Useme ati ah, hii tunajenga hii mwaka tunataka kujenga maybe kiproject fulani hapa.
Yeah.
Sasa ndio sasa you're saying that you're getting donors. Eh? Sasa church kubwa inasema ati najenga na bigger church. Sasa hata mtu akuuliza hii ni ya nini, unasema ah, si unajua kuna church hapa tunajenga.
Yeah.
Yeah, so people are just receiving money, waki clean, waki clean, waki clean. Yeah.
Okay, but of course tuko tumebonga juu ya now the dangers. Oh, but before ta nitoke kwa history ya church, since we've talked about no taxes, it means that another easy way ni kitambo schools, because schools didn't have, were also not taxed. Ama nilisikiaga nini? Schools are not taxed, ama?
No, education like
Yeah, I'm not really sure, but I don't think they are. But I'm not really sure. Yeah, I can't.
Yeah. Okay. Kauko sure juu.
But also unajua kunanga naitwangaje commingling. Eh? Hii huu umefungua tu shule. Mtu ana fees ya kila mtu shule ina come to 1 mil.
Yeah.
Lakini wewe uko job, gava unapatiwa corruption money ama kickbacks za 1000, a million every day. Unaweza kuja unaniambia wacha ni organize hizi mbili nipeleke kwa bank. So kwa bank wanaona hii school fees ni ya 2 million, but ideally 1 million ya corruption, 1 million is school fees. But bank kuna vile hawezi jua unless wanakuwa wanafanya transaction monitoring over a long time ndio notice kuna spike.
Yeah, 'cause kuna hiyo like inaweza kuwa, but of course alafu baadaye tutai dive into now how to prevent it. Wacha tuanze na how people do it first.
Yeah.
I'm also feeling like in the environment we are right now in the year 2023, where artists are earning real money, I feel like saizi kuosha pesa na wasanii ni rahisi kabisa.
Yeah. Yes.
True ama false?
Yeah.
I think that's like literally one of the best ways.
Yeah.
Eh?
Kuna sanaa hapo.
Yeah.
Ah, that's one of the best ways. Eh? Kwa sababu wana hakuna oversight. Mtu akisema ati, do you know kuna project tunataka, kuna concert iko sijui Rongai kona fulani sijui wapi.
Yeah.
Eh? Alafu umesema sijui artist mgani. Watu watasema wameenda, watu wamefanya nini? At the end of inafika Friday, event inafanyika Monday. Unapeleka 300 million to the bank, unaambia imetoka wapi? Ah, kwani hamjui kuhusu hiyo event, hiyo concert?
My consent.
With no time umesha clean your door. Bank hawata anza kufuatilia zaidi.
Yeah, but of course lazima uanze polepole. Huwezi kuwa msanii leo unanuka jasho, kesho umetokea na 300 million.
Oh, yeah. Yeah, true.
Wanakunusa ukiingia kwa lobby.
Ah, utazoza.
They'll know. Yeah.
Yeah. Ndio, yeah. Ndio hiyo sasa lazima ikuwe mtu msanii mwenye ako amefika mahali. Alafu tena si kuwa msanii mwenye ako na do kiasi. Unajua kusikue na hiyo spike kubwa. Unajua kama ni msanii na kila kwa kuna concert maybe unajua maybe per year unatazanga 300 mil. Alafu ifika one year umetengeneza 700. Unajua they'll be like, hey man, kuna kitu hapa hivi.
Yeah. Yeah.
But sasa kama ni msanii mwenye unatengenezanga 300 alafu umepata hao majamaa wakakuongezea 100 mil, wakakuongezea 200, imefika to 3 500, watasema hii mwaka imeingiana.
Yeah.
Yeah. So kuna vile wanachezanga hivyo pia. Alafu tena pia even wachana na hiyo pia, hata pia on clubs pia.
Yeah, 'cause yeah.
Oh yeah.
Hizo ma wines and spirits. Ukipata mtu unauza in cash, watanunua. Na at the end of the day unapeleka hiyo do kwa bank, kuna mix na ile ya korao ile safi na chafu.
Ile safi.
The grant.
Unapeleka bank, haitauliza ati ni ngapi uliuza Friday. Nasema tu Friday inakuanga tu siku poa.
But sasa unajua hiyo story yako, 'cause vile umesema hivyo umefanya nikaiconnect na history ya msee wa 1824. Unakumbuka? Kuna msee wa 1824 alinyang'anywa, was it 621 million? Yeah. 'Cause inasemekana he's a county government official, but he's one of the owners wa 1824.
Yes. Yes.
So hapo alishikwaje? 'Cause utapelekaje doki maembe hivo? 'Cause pia ina need kuwa, I think kuna ile do inafaa kuwa tu under your company name, eh?
Yeah, it's true.
Ama how would you do it?
No, mi vile
Yeah, unaweza tafuta hiyo story ya 1824. Yeah.
naweza fikiria kuhusu, unajua if you're a government official, first of all, uko na do mingi zaidi.
Yeah.
You have even more influence, more power. So and then hawa watu wanatafutanga ways of cleaning that money. Na kufungua hiyo kampuni, hiyo club ka 1844, a very easy way of laundering that money.
Yeah.
Kwa sababu then mtu wa bank akiangalia 1844 anajua hii ni club, but do inaingia kwa hii club nimetoka wapi?
Yeah. Oh, we nakasimsi wa clubbing inakuwa 1824.
Ah.
Yeah, ile iko whatever.
Ni ukweli, ni ukweli, yeah.
Iko nini? Ah, zi na understand pia mi simsi wa clubbing.
Ni ukweli.
But sasa yeye iko na, 'cause he's a county government whatever, inasemekana salo yake ilikuwa 55,000.
Yes, official.
So with 55,000 he had an account ya over 600 million.
Yeah.
And now the government has come for all that money.
Okay. Yeah.
And hiyo ni painful. Like umelala na 6 alafu naamka the next day uko like sina pesa. Ai, hiyo ni.
But unajua, but angalia side ingine, hiyo ndio ilitokaje? Mnapata salary ya 50K.
Yeah, si ndio nasema watu walikuja kwa club wakakunywa ma drinks.
Ah, lakini sasa pia unajua watu wanaitwanga pesa, people were highly exposed kwa gava, wanapatanga hizo ma kickbacks. Basi unajuanga hata every tender inapeanwa, mtu anakupatia nakwambia ngapi ni yangu, unanipatia 10%, unanipatia ngapi.
Yeah. Yeah.
So kwa sababu ya hizo ma connections za gava inakuwa even more risky. Hata I'm sure huyo jamaa kwa bank pale na bank alikuwa high risk, alikuwa anaangaliwa.
Yeah.
Walifreeze 643 million.
Ah,
643.
He was earning 55,000
50.
Yeah.
Yeah.
Alikuwa na wak nini?
salary. Alikuwa employee wa City Hall.
Yeah, 'cause nishasikiaga hizi kuna time nilionanga, 'cause I think hizi clubs ndio zilifanya hata wase wakaanza kutumia hii jina wash wash, 'cause wash wash is the Kenyan name for laundering, si ndio?
Oh yeah. Term of laundering. Yeah, true.
'Cause nakumbuka like this, there was a time there was this trend where every weekend there'd be someone showing a receipt at sijui amespend do nini nini, and they always made sure you knew which club that was.
Yes. It is. Yeah.
So nacheki. So what that means is the next time club ikikuja like, hey, hii weekend tumeuza 10 million, no one is going.
Yeah. Yeah, like, ah, si ndio hata sisi hamkuona.
Yeah.
Hamkuona. Yeah, so atauliza.
Hakuna mtu ata dispute walitumia hiyo pesa. So okay, so now kuna hiyo, but sasa pia ikikam to the nini digital space, unafikiria pia inaweza tumika kuosha?
Digital space kama
'Cause pia kuna content creators hatari, number one hatari, Wakubwa wakubwa.
Yeah, yes. Unajua wanaweza kwa sababu unajua like kwanza most people get their money on digital space through either promotions ama adverts ama pia donations, sindio?
Yeah.
Na donations is one of the easiest way, eh? Kwa sababu una receive tu do, hata you don't have to say umetoa wapi do. Unaona like umetoa wapi do, ah, kuna jamaa US amenitumia. Mwingine umetoa wapi do, ah, kuna mtu mwingine amenitumia hapa hivi. So kwa sababu ni donations, yeah, it's very very prime for money laundering kwa sababu aujui mtu anapeana hiyo do na unakuja sema, "Ai, niko na hii do tu, mabeshte ndo alinipatia," na you're able to clean money like that.
Yeah. Okay.
Lovely. Tunajua pena place yenye hakunanga like a record, a transactional record, ah, inakuwa ngumu sana kutrack hiyo do.
Okay.
Mtu anaweza clean money vizuri sana.
Alafu hii story na feel ni kama during Uhuru it's when it started hitting us in the face, like people's money was being frozen, what, like during Kibaki.
Yeah.
Why do you feel that difference is there?
I think hiyo ni place ya regulatory. Yeah. So kitambo watu walikuwa na transact wanadai, akuwa na story ya money laundering sana. But now the organizations nye Kenya na report to, kuna moja inaitwanga FATF, inaitwa FATF. So wanasema that, hey, you guys, hapana, Kenya ni kubaya, eh? So they make rules, policies that itakuwa ngumu for you to launder money. One of them ni, well, let me say two, let me say three. One ni from a certain year in, I think in 29, 2009, wakasema that if you are going to the bank na uko na 1 million, lazima useme umetoa wapi do.
Yeah.
Kani cash, any payment ya 1 million, you have to support it. So huwezi kuja na 1 mil kaa kitambo unapeana, so you have to support that. Two, kuna institutions mbili zikaformiwa bado. Moja inaitwa Financial Reporting Center, iko hapa hivi UPA building. Kazi yake ni kureceive all suspicious transaction, yeah? So sahii wewe uende tu na 2 million uweke kwa bank alafu fikiri uko sawa, ah bro, kubaya.
Yeah.
Immediately you have deposited that money and the bank or the reporting institution feels it's suspicious, immediately wanakureport. Wanasema like, hey, kuna huyu jamaa amekam na amekam na 2 million, na huyu jamaa ni student, anapata 200, anapatanga tuso, lakini ile amekaa na 2 million, anapatanga 5K, amekuja na 2 million, so lazima kuna kitu.
5K.
Sasa tunawambia, alafu gavana anza kuangalia.
Yeah.
Another one called the asset recovery. Hiyo tu ni do yote yenye wanafikiria ati manido hii asset ni ya financial crime.
Yeah.
So kazi yao ni kwenda kutafuta hiyo assets. So enda kutafuta hizo assets kwa wapi, then they come for you also. So because of those structures, those policies of the government, inafanya money laundering in Kenya ikuwe a bit ikuwe ngumu kiasi, but bado kuna loopholes bado.
Oh, yeah, 'cause kuna loopholes vile nilikuwa nasema juu kama huu mse wa 1824, see, at some point angekuwa, "I'm quitting my job to enter into preaching." Mimi kama alafu iko zile tuma mbegu, hiyo mbegu inatumwa kwani pesa. 'Cause ukipatia watu kadhaa wakutumie mbegu, naona kila mtu nampatia kitu. I think but it's such a interesting field, 'cause I feel like Kenyans kuna wale ufeeligi pain, 'cause I think for vile nilikuwa nasema, for a very long time, like siku za Moi, no one used to care where your money had come from, sindio?
Yeah, true.
And then siku za Kibaki, I think we were more worried about the economy like recovering, sindio?
Vile ina grow.
Alafu sasa time ya Uhuru ndio history yote ikaanza.
Yeah.
Alafu I think when Ruto came in, walisema they'll no longer ask the source of the money, ama that didn't happen?
Yeah, okay.
Ilikuwa ni alisema ni 1 million.
Yeah. But then alisema hivi akiingia in his inauguration speech, alisema like, ataachia hiyo story. But I think because of the powers penye Kenya iko in the field, haikuwezekana. But what he did, ali increase the limit.
Yeah.
Yeah, so sahi if you walk in with a million, nobody will ask you like umetoa wapi a million. But if you inafaa $1,500, not $15,000.
Yeah.
So ukiwork with around maybe 1.6, 1.7 mil, ndio utasema.
Saizi dollar ni strong, buda. Saizi I think ni 2.2 2.2 million, yeah.
Itafika ngapi? 1 point, yeah. So ukifika, yeah, so if you work with 2.2 million in the bank, lazima useme imetoka wapi. But kitambo, if you work with 1 point, 1 mil, ndio ungesema.
Yeah.
So Ruto ali increase that. So yeah.
Yeah, 'cause vile nilikuwa nasema ya wasanii ndio na feel like 'cause ya church, sitataja ni church gani, but I feel like churches are used a lot. But ya wasanii ndio na feel like, angalia majuzi kulikuwa na hii concert ya Sauti Sol, yeah?
Yeah, true.
So there were 15,000 Kenyans showed up.
Thousand people. Yeah.
Each ticket was at least 1,500 shillings. That's 22.5 million shillings. The previous night kulikuwa na tickets za 20,000 and I think at least 1,000 people showed up.
What?
So that's 20 million and this is 22.5 million. Yenye maskini maskini wagana shida.
True.
Angalia, 1,000 people wameleta 20 million, 15,000 people wameleta 22 million.
2 million.
Like, damn.
Haingiani, eh?
Yeah. But I feel like hapo kamseka sharp katakuwa pale like, nikikam nibonge na Sauti Sol niwaambie hapa jo wana keep hii percentage, alafu ingine tuna, yeah, mtu anaweza safisha.
Yeah.
Waseme like walikuwa thamini because unajua like yeah, rights sijui nini whatever.
Yeah. Ama yeye ndio nini, wanatumia kampani yake ku book tickets.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Okay, unatupatia instead of kutusaidia kuchafua,
Vitu kama
You hop on the soul train.
unatusaidia. Yeah,
Eh, kwanza imagine hizo zilikuwa hapo hivyo.
una
That is close to, is it 60 mil? Close that.
Yeah.
Eh. Sasa yeah, with like close to 60 mil unapata tu kuna jamaa moja tu kwa gava kuna do, kuna drug lord fulani ako na do. Yeah, naambia tu like, "Guys, mi nitawapatia 10 mil yangu hapo tuongeze, so mseme numbers ni this amount, kutoka 15 nakuwa 20 maybe, alafu mpeleke badala ya 60 mil mpeleke 70 mil, so niko na 10 mil. Kwa hiyo 10 mil mchukue 3K ya 3 mil, nitachukua 7 mil,
Yeah, alafu mnilipe kama maybe, yeah, mimi ndio like your new blah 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 whatever.
some percentage less."
So yeah, kuna hizo like ideas kibao. But sasa I think maybe one of the things we've not truly exploited ni vile ulikuwa unasema juu ya the dangers of money laundering.
Oh yeah, true.
Of course there is the aspect where in Africa, like, politicians just go for public coffers, sindio?
Yeah,
So now you end up with like hospitals without medicine, hospitals without facilities, schools without what, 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 what.
true.
But sasa kuna hiyo aspect ulibring ya drugs.
Yeah.
There can be a counter argument where someone will say there is no drug pandemic in Kenya, so are drugs that bad?
But I know there's no, but I know it is also as well.
Yeah.
In Coast kulikuwa na ile documentary juzi, watu Coast yenye bado wanasumbuka na drugs addict, zile vitu zingine kama cocaine, hard drugs. Yeah, so unapata that small niche enye wanatumia hizi drugs mpaka wanashindwa kusurvive. So they're truly, truly addicted to them. Na unapata at the end of it all ni jamaa tu anapata tu do za hizo crime. Kuna video fulani limake ya the largest bust of cocaine ilifanyika hapa hivi in Africa, ilifanyika hapa hivi Kenya, hapa hivi Embakasi.
Yeah, I remember it. Ilikuwa how much?
230 something million.
Yeah, 200 something million, na ilikuwa tu do mingi. Alafu kwa hiyo story, even what happened was ni the police in Belgium walikuja wakasema like, "Hey man, tumereceive package fulani kutoka Mombasa yenye iko na cocaine, hebu angalieni." Sasa vile the Belgium police waliambia Kenya police kwenda kuangalia, ndo wakadirectiwa wakapata that cocaine. Na imagine these are just things being consumed by people who get addicted. Hata kama ni mtu yote atakuwa, hata kama mtu mjui, labda tu ni some guy tu hata in Australia, hata imjui ama in Belgium, but still it has a negative effect to someone. Na kuja jamaa tu hapo hivyo tu anapata do.
Alafu kwa watu wanatusikiza jo, poleni. Saizi vile tuko place yetu, we are right next to a certain mabati roof jo inatutandika.
You can nini?
Thinking we might have to soundproof the door. Yeah, tunaweza isikia kitandika. Yeah, kuzuona naisikia, sindio? Yeah, mi sana naisikia hapa, but it's not, of course the best thing about hizi mics ni they're unidirectional, so that actually helps.
Oh yeah, true.
Alafu pia nini, before turudi hata kwa story ya money laundering, of course one of the stories pia sijakuuliza ni majuzi kulikuwa na the 94.9 million shillings heist, and I remember tulikuwa tunaianalyze hapa na tunasema the probability of getting away with such a crime in today's world is next to impossible. What are your views?
One, yeah, I understand the probability yeah, very, very low, but it can be done.
Yeah. Okay.
Yes, it can be done.
How?
Yeah, sometimes apotea. Like, unajua, how do people track you mostly? Using your phone.
Simu. Yeah.
Yeah, using your phone. Hii inapeana information zote pali uko at all times, right?
Yeah.
Na there are so many villages unaweza enda place yenye ujulikani, yani kuna place mtu anaweza vanish into without being known. Leo nilikuwa nasikiza story ya mkuru ya ni Roger, the crypto queen, Mwenye amepotea na 4 billion hajaipatikana.
Yeah. Yeah, Jojo nini ule
Yeah, so it's yani
It's a Queen Bee, eh?
ationa
yeah, 4 billion, no?
kuna watu mpaka anasema sijui amekufa, like alijua vile kuhepa.
Ndio hiyo.
Yeah.
Yeah, so I'm saying yani it's possible and there are people who have done it ama the people are still doing it. Lakini pia ni ngumu sana. Kwa hii story tunaweza relate na ile story ingine ya 80 mil ya 2010. Ile unakumbuka ile story ya wale majamaa wa G4S walienda Co-op Bank wakasema tumekujia do, alafu kumbe walikuwa wana impersonate the real guys.
Yeah.
So wakapatiwa do 80 mil, wakaenda wakahepa nayo. So watu walihepa nayo, see, yeah, wakahepa, but they were caught. Yeah, na polisi wakapata 10 million. But interestingly walipelekwa court. Imagine walisema ati the prosecution did not prove its case, so hiyo kesi ikatupiliwa mbali na 70 mil ilipotea potea hapo.
Yeah. But see, the Kenya police wakisema wali recover 10 million, that means they recovered a lot. Like Kenya,
But yeah, 10 million but against 80 million.
si nakwambia Kenya police wakisema 10 million, that means they recovered at least on the lower side 40 million.
Yeah.
I don't trust the Kenya police to that level. Unajua? Like wanakuaga. 'Cause, okay, hii ndio kitu pia natry kuangalia. Which one is harder? 70, nini, 94.9 million in an online transaction ama 94.9 in hard cash?
Cash. Yeah. I think unajua hard cash pia iko ni tricky hard cash. Hard cash pia iko na whatever zake. Eh? Kwa sababu hiyo ndo how much does it weigh?
Yeah, that's too much.
Eh.
Yeah.
Unataka kutembea nayo, unataka kuvuka nayo boda, unataka kufanya nayo nini? Ni ngumu by the way. Eh? Alafu unajua by the way, hawa watu wa gava na NIS na DI, they have very very nice ways of knowing pali uko. Hii ni story fulani tu ina personal scenario. Kuna jamaa fulani alikuwa anapatiwa boda ya kuride home, alafu akahepa nayo. Tulienda tukaripot hiyo story kwa DCI Mlolongo.
Yeah.
Imagine like after 2 days walipata ujamaa ocha kwao, eh? Walipata ocha kwao, sijui yuko in Eldoret wapi huko chini, amejificha ocha. Na niliripoti hiyo kesi Mlolongo. Sasa mimi nashangaa walijua hiyo jamaa hata anakaa.
Lakini
Simu
Eh?
kuhepa the first place they look.
Eh.
ni cha kwenyu.
You go to your mama.
Yeah.
Yeah.
People go to their mama.
Yeah, ukweli.
But huo niko sure alipatikana simu ilikuwa on now.
Alifikiri na simu. Kuna time alikuwa amechange, alikuwa anazimazima, but they were able to track. So as in as much as tunajua hizi these are the things that we know.
Yeah.
Asa I'm sure many gava vitu wenye watu ambii, I'm sure tu ni wako na technology ingine fiti sana. Kulingana kuna naona hata ukizima simu bado wanakutrack. Ukiwasha tu hivi inatumanga hizo information bado. So yani kuna vile tu wana tracking in a very big way that we don't know.
Yeah. 'Cause vile umesema hivyo imefanya nikakuwa ka conspiracy theorist. What if tayari walishashika wale wase watatu lakini hatujajua na hawajatuambia?
No, wanatry kushika pesa sasa.
Yeah.
Oh.
Hasa wako pale wanafinywa, 'cause unajua pia ndio that's the difference ya majuu ukipatikana pesa ka hiyo ni like I plead the fifth.
Yeah. Yeah, and you plead the fifth.
Kenya.
Yeah, yeah.
Yeah. Kenya
You have the right to remain silent.
You have the right of not
si ndio?
Hey.
incriminating yourself.
Kenya ukiplead the fifth utafinywa. Yeah.
Actually, they'll be pleading with you to remain silent. You'll be screaming.
You'll be screaming, you'll be
Yeah.
Yeah.
screaming kabisa. So okay, vile tulikuwa tumesema jo, watu wa kudetect money laundering jo, vile kwa tunasema kiasi kuna ka utiaji fulani. So hii utiaji you learn wapi? Do you go to a school? Like how do you learn how to now start detecting? Because ile ni mtu wa wash wash.
Yeah. So yeah, so kuna schools, yeah, kuna schools moja inaitwanga Certified Anti-Money Laundering Specialist.
Yeah.
Eish.
Okay.
So yeah, so kazi yao tu ni just kuangalia anti-money laundering.
Hata ifichi.
Alafu pia kuna inaitwanga in work training. Eh? Huo tu unaona tu ukiona transaction tu fulani tu hivi. Unajua cause they monitor transactions to find the pattern yenye iko na pointers za money laundering. Alafu unajua ni pointers, so unaona tu like, hey man, so ukiona transaction kuna zile unajua ni ziko sawa, zingine ni haziko sawa, but just that one transaction. So paka sahii as in kuna hata ukimake card payments, yani unajua kuna vile yenye ni fraud, kuna ingine yenye si fraud.
Yeah.
Yeah, so by just one single transaction inakusaidia to build a case on either money laundering or clean money. But ni kazi mob, unajua ni kazi ngumu pia, kwa sababu from one transaction kujua ati, hey, kuna vile hii iko ni iko tricky kiasi.
Yeah. So unapatanga a lot of false positives, but kuna zingine unapatanga pia.
Are these specific days zenye mnajuanga like this is our day, hii ndio ile siku si ushika watu?
So maybe Mondays kunanga na fraud mingi. Okay, si Mondays kuna, eh?
Yeah. Oh.
Zinawanga over the weekend, but they get reported on Monday.
Oh, okay.
Unaelewa? Eh? So watu wameenda Mombasa, wamewekewa mchele, wameenda sijui wapi, wamefanyiwa nini. So unakuja Monday unapata DCI anasema money account hebu ifunge kwanza. Unapata sijui mtu anasema hii account fanya. Yani so over the weekend a lot of fraud happens. Alafu on Monday ndo maybe banks zinaambiwa kuzihusu, maybe watu wana monitor transaction wanaambiwa kuzihusu. Yeah. So weekend inakuanga tricky, by the way.
Yeah. So nakuja na ile gunia yako.
Yeah, juu weekend nimeona ni siku ya sherehe.
Yeah.
Monday mko busy mbaya.
Yeah, so Monday tuko hapo tuna block hizo ma account sana. Alafu kunajua kunanga na kitu inaitwanga hii, it's a new feature, hiyo Pesa Link, we all know. Sasa with Pesa Link mtu akifungua tu account unaweza move do mingi kutoka kwa account yako bila hata kuambia the bank ama kitu kaa hiyo. So unapata tu mtu amekuja amekukon, amepata information ya bank yako, I move details from your bank to my bank using maybe Pesa Link. Sasa inafika Monday tunaambiwa like, hey man, hii account, hii bank iko kwa your books. Yeah? So hiyo do iko wapi? Anaambia man, huyu jamaa amesha withdraw hii do labda, ama hii do iko, so tume stop withdrawals. Yeah, so kuna vile wanachezanga hivyo.
Oh, okay. Alafu nini, history ya offshore accounts. How legal are offshore accounts?
Yeah, oh yeah, hata that's very interesting. I think juzi niliona hata nikaifurahia. Hii ACCA anti-corruption wamesema that kama ni mse wa gava na unataka kufungua offshore account lazima uambie. Yeah? So at least that I hope it's going to protect sisi ndo watu wa gava waache kuiba do za wanapeleka offshore accounts. Unajua offshore accounts tu, they don't have a strict AML kama yetu.
Yeah.
Kuna zingine tu ni heavens tu, kazi yao kama Panama ni kupeleka tu do tu, haulizi pali do imetoka. Tuko kuna do unatuma tu hapo hivyo. So but now with this new rule that unaambia gavana at the end of the year unaambia tuko na ngapi kwa hiyo account. That will really help the country hizo do ziache kutoka.
Yeah. Alafu unajua hiyo ni country moja ile I think ilimake headlines majuzi because there was this American citizens juko uliona ule alipata watu walikuwa na protest about climate huko Panama, akaenda pame dedisha watu wawili, ulichekio?
Yeah. I don't think nilipata.
But sasa ikafanya nikafikiria tukitoka away from him, nikafikiria jua mtu kaa Hushpuppi, si Panama lazima kuwe kuna maisha soft Panama, kwani akuishia huko?
Oh. What? Where is the money laundering capital in the world? Hii unafaa kujiuliza.
Yeah.
Eh?
Ni?
Ni London ideally, but also Dubai. Si alishikwa akiwa Dubai?
Yeah.
Alishikwa akiwa Dubai. Alafu you know the case ilimfanya ashikwe,
Instagram ama?
alikuwa na post vitu in Instagram, but hiyo si kesi, hiyo anakuwa anajionyesha hapo hivyo. But kulikuwa na case fulani in aitwaje, Iran, hackers, no, in South Korea.
Yeah.
North Korea.
North Korea. Yeah.
Yeah, so hackers in North Korea walikuwa wamehack bank systems za India. Sasa hiyo bank system ulikuwa unaenda unaweka ATM, una withdraw any amount. Cheka uko na thao, but unaweza sema mimi nataka 1 mil. Yeah? So how hackers walikuwa wameinfiltrate your system, so unaenda tu na mtu anaweka hiyo any card ama card yake na withdraw any amount. So for that they needed someone who is ako global na ako na watu globally wenye wanaweza enda kuchukua hizo do, kwa sababu hiyo place ya ATM. So within that time usiku, those people are going to those banks all over around the world in those 3 or 4 hours, wanaweka hizo cards, wanaweka the maximum amount yenye ATM iko nayo, alafu ina spill out your dough. So ina spill out your dough, wana collect hizo dough, wana sasa wanatumia now the guys. Sasa Hushpuppi alishikwa kwa hiyo mix hapo hivyo in Dubai.
Yeah.
Okay.
So it's a very interesting case, but
But cause mi niko na feel ni kama the first thing you should do if you're involved in such a crime ni kwenda place haina extradition to states. So mi naweza ishi tu pale Panama with some Panamanium.
Arsenal fans.
Yeah. Which Arsenal fan? Mi nasema girls, not you.
Takuwa shangaa.
Panamania, yeah, niko like, yeah. Ama najua niko na pesa mpaka hata kama demu hapana maana rasa naweza mpeleka surgery.
Wapanuas, eh?
Yeah.
Okay.
Yeah. But unajua unataka place yenye kuna yani watu wako wako hapo hivyo na do, yani unataka place yenye kuna influence pia. Kwenda Panama pia hawana Influence kuliko maybe Dubai.
Cause Yes, nakwambia, because I feel like if you have enough money, you can have a soft life anywhere.
Yeah, true. Ukweli, by the way.
Like right now nikikwambia that you can end up being a billionaire, yes? But as a billionaire you'll never have to leave Kenya. You just have to enjoy all this money while in Kenya.
True.
Unaweza kata?
Okay, hapana.
No.
Yeah.
You see, so that's why I feel like being in Dubai where you're so exposed.
Ndio hiyo. Exposed, angeenda tu place yenye.
Yeah. Mi hata naweza kuwa Iran, jo naitwa Abdal.
Just with a buka.
Yeah. Si ndio? Hiyo sikuwagi ya madem.
Eh?
Yes, unajua sasa yako ni overdo jo.
Sikia.
Every day there's a sandstorm.
Yeah. Yeah, true.
Yeah, kuna nini? So, yeah.
But watu tuliojichomea, 'cause hata ukiangalia Panama, eh? Panama unaonanga tu the vibrance ya the coast na nini. It's an okay country.
It looks good. Yeah.
It's a very good country. A very good
Yeah.
If you have money, any country is good.
country.
Hata Somaliland was enjoy.
By the way.
Hey, I'm there just repping for Hagadesa.
Not really. Yeah, but hapo we pushed it. But yes, we have Panama, we have Iran, we have some of these countries that you can still enjoy life.
Yeah.
True.
Yeah.
Zile Lebanon, because Lebanon haina extradition to US.
Yeah.
Si Lebanon ndio msee wa Nissan. This guy who sneaked out na ina,
Alienda akaenda kufanya ile speech yake.
Oh, ule wa Japan ali.
yeah.
Mwenye alihepa akaenda.
But the main thing ni kuavoid hizo, like, 'cause kama unataka kuishi kuenjoy usherati na vitu kaa hizo, of course hawezi enda hizo Muslim countries.
True.
But akina Panama, akina kuna hizo zile. Mi nawezaenda hata Cuba jo. Ni drive a classic car huko Cuba. Niko tu, "Te quiero."
For the Quiero.
Yeah.
Okay.
So kuna hiyo. But nini, so wewe mwenyewe tuki come back to wewe, hii story za kukufascinate aje? Like which one story made you be like, damn, I'd want to learn more about how this is done, and then ukaamua I'd want to start now posting about it on TikTok?
So ni there's just one interesting story yenye nilijua ni how ile tulifanyika Kenya, how a bank was used to launder money in Kenya. Eh? So in 2004 there's a bank called Charterhouse Bank. Hiyo bank ilikuwa imefunguliwa tu na money launderers. Eh? Na so far, in Kenya three banks have fallen so far. Kuna Imperial na Chase. So it was among the first one to fall. So hiyo bank ilifunguliwa na watu wa kulaunder money. Na story yao majamaa walifungua, if you want to go and open an account, unasema tu let me go and open an account, sitapeana jina yangu. Mimi nataka jina yangu ikuwe 123. Kwenda angalia account owner ni 123.
Which bank is that?
Called Charterhouse Bank.
Charterhouse. Oh, okay.
Yeah, Charterhouse Bank. So wanakam
I think I remember that scandal. Yeah.
So wanakam wanafanya nini? Una deposit tu do. Acha hata nikusomea hapa hivi kitu fulani nilikuwa nimeiweka. So kuna day fulani huyu jamaa tu 123 akakam in 5 days akadeposit close to 100 million. Acha nikuonyeshe, acha tunisome hapa hivi.
Kenyan shillings.
Kenya shillings. Haya. On 26th of September 205 akadeposit 127 million. So 2 days later, 28th, akakuja na 70 million. 29th, 226 million. Aya, 20, 29th after 26 kuna ingine ya 80 87 million. Hizo tu ni cash na kam tu mtu anakam na hizo do zote 250 mil anaweka kwa bank. Na ukiuliza huyu jamaa anaitwa nani, unaambiwa huyu jamaa ni 123. Aya, kidogo kidogo zina withdrawiwa in different places on the same day. Kama hiyo zinatoka the same same day, inaingia hapa hivi maybe in Nairobi, Kisumu inatolewa. So it's just a very interesting case. Unaona, yani hii ni bank watu walikaa wakasema hii bank tunafungua tu kuosha tu do. Kama utakuwa na shida, mi tunakam tu kwa sort to clean money, ku clean money. So after so long, after like close to 3 or 4 years, ndio wakuja wakadiscover hiyo case. Wakati wa Nakumatt pia ikiwa hapo hivi in the mix, ndio ikaamua kufungwa. Alafu even what
Nakumatt?
Nakumatt ilikuwa ni laundering.
Zi, yeah, ndio nataka kuunderstand. Nakumatt, rewind hapo.
yeah. So the people were banking with them were also Nakumatt pia.
Oh, hiyo Charterhouse.
Alafu yeah, walikuwa na nitwangaje tax evasion. Nakumbuka Nakumatt na Uchumi, kuna unajua unaangalia KRA at that time wasema ati Uchumi ilikuwa kidogo kuliko Nakumatt, but napata tax Uchumi inalipa mingi kuliko Nakumatt.
Yeah. Nakumatt.
Sasa wakadiscover that wanatumia hii bank kufanya tax evasion. Yeah, so it was a very interesting case. Alafu even hiyo ilipelekwa kotini, wakaambiwa, "Man, nataka mkaa na documents kuonyesha hizi vitu." So wakaenda the next day, wakasema ati, "Hey man, kulichomeka kwetu kwa ofisi, so hatuna hizo documents." So hizo vitu zikapotelea hivyo. Yani it was just like a very nice scheme walitengeneza tu ya kulaunder do.
And were they able to keep the money before they went down in quotes?
I believe they were able. They were able, I believe. Kwa sababu unajua there were so many accounts who hatuko najua the owners behind it. Unajipata the owner ajipatia loan ya up to 40% of the core capital. Yani unapata hasa hatuwezi jua ni nani mwenye amereceive hizi do zote kwa sababu anaitwa XYZ. Unacheki? Yeah, but sasa when it goes down, kuna do mingi na watu, but hujui watu ni nani. But I'm sure ni the people who wanted to benefit from this money ama from this scheme.
Yeah.
Yeah, so I found that case to be very, very interesting. Na unajua in every money laundering case, by money laundering ni unajuanga tu ikiisha, ujuangi ikianza, unajuanga tu huko mwisho mwisho. So vile unajuanga ikiisha ndio you try to connect the dot later on. So each and every case unaona tu ikuwa very, very interesting, na nikasema let me just inform the public about such kind of cases, kwa sababu these are things in the public domain, but watu wengi hawaijui.
Yeah, kwa sasa umetufundisha another way to kuosha pesa, fungua bank, sindio?
Yeah.
Unza kaosha hapo ndani.
Yeah.
Ah, hapo utaosha vizuri sana.
Yeah, unza kuwa unaingia pale unaambia tu sanitized, ile design ya nani, sanitized, 'cause ukiingia pale tunaenda kuosha.
Ah, kwanza kwa bank si unaosha fiti. Ah.
Okay, but sasa nini, 'cause nakumbuka kuna hii time ya when naitwa nani, hii time vile stories za taxes, like content creators being taxed started, eh? I remember BN akitokea akisema, "Hey, itabidi Wakenya mwanze kufungua offshore accounts, eh?"
Yeah.
So lazima nikuulize, how hard is it to open an offshore account? Not as a PEP inakuwaga politically exposed persons, like, but just as a normal raiyaa, how hard is it?
Exposed. Yeah. Alafu kuna
How easy is it?
No, I really don't think it's that hard. I genuinely don't think it's that hard. Yeah, kuna countries ka hizo matax havens. Then unajua pia them, they want the economy to grow. Na wanajua ati the more money we get inside, the better it is. So for our raiyaa, just something so easy. Something so easy. Kuna watu wako na hizo ma international banks. So unaweza enda tu kwa, you can log in from their sites. Website na log in, una create an account. If they want to have, because of the passport, you can. You can.
But hizo nafikiria gani zile countries where there has to be a minimum balance? Hawezi anzisha offshore account na uko na so mbili, 200 shillings ama?
Yeah, awezi. Pia kunanga na zingine ati where those zinatuma hapo hivyo, there's a minimum balance, but you can easily be transacting from that account to Kenya. So unapata mtu kama there's a friend of mine mwenye analipwa in euros, but akanakaa Kenya. So anasema that, "Hey man, hii mtumie hii do in this country in euros." So anasema maybe kama ni you can say kama UK. Yeah, so bank yangu iko UK, mnieke kwa hiyo bank ya UK, but he's in Kenya right now. Yeah, so ana receive do hivyo. So I know, so with that example najua si ngumu sana kufungua an offshore account.
Okay.
Yeah.
Yeah, 'cause alafu inasemekana hapa Afrika inakuwaga, is it Mauritius ama? There's a country that's
There is the Mauritius pia. Mauritius nakwanga poa sana pia. So those are tax haven pia.
'Cause imeniremind, I think nyi wawili mlikuwa too young, but back in the days kulikuwaga na, I think ni ad ya Air Mauritius, kulikuwa na kadem kaka ti, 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 kana dance dance, kana shake shake kiuno. Yeah, back in the days.
No, she was something delicious.
Yeah, she was, yeah. Yes, yeah, so kulikuwa na hiyo. Okay, so Kenya, vile tu umetoka kusema, like if the way we are dishonest as a country, yeah? Do you think hii war ya money laundering can be won in any way? Because I feel like Kenya vitu mob ni wash wash, because kuna vitu hazinimekiagi sense.
Yeah.
There's a lot of empty buildings in Nairobi that just make no sense to me.
Yeah, true.
So
True.
okay, wacha tuanze na hiyo. Saizi unafikiria which industries are the most active right now according to wewe, ikikam to wash wash hapa Kenya?
Yeah. Mi nafikiria mambo ya vehicles. Yeah?
Oh, okay.
Vehicles. Unajua vehicle ukibuy tu uweke kwa hapo hivyo. Unajua ukiona tu hizo magari hapo hivyo unapata moja ni 14 mil kama ni Unapata ingine ya range ya 14, unapata TX maybe 6.
Range Rover.
Yani unaweza kuwa money launderer anaweza kuwa tu ana hold pesa yake hapo hivyo, na unaweza pata hiyo gari zinakaa tu hapo hivyo tu for mpaka labda hizo ndo money launderer wake apate do. So na tena haina itonga, you don't have a regulatory body. Hakuna, unajua kama banks wanaenda kwa CBK, yani, but hao watu hawana anybody to a regulator. So unaleta tu gari hapo hivyo, unaona pale unanunua ndio hapo hivyo. So you used to launder money the car yards. So unapata labda car yard mzima, every vehicle hapo hivyo belongs to a money launderer, na every sale is made in that car yard ni pesa yake imerudishwa ama pesa yake imeoshwa. Yeah, so I believe in the second hand car dealership to your rental spaces. Yeah.
Yeah.
Hizo ma rental, hizo ma buildings. Nasema ati tukianza that mtu aza build nyumba mzima tu na all do ya corruption ama all do ya drugs, alafu at the end of the day either anapata rental income, nobody will ask him, either anauza nyumba, nobody will ask him pale ametoa hiyo do. Alafu another pia casino ziko, yeah, but naona hizo mbili zikiwa na ndo zinatumika sana, natumika sana.
'Cause muendaga, I don't know kwa waga the same, but kwa time muendaga place kama Kilimani hivi and I look at the buildings, I see they are so empty, na naona ingine inajengwa, nashindwa huyu ana plan kutoa watu wapi?
Yes. Ndo the more important question ni ametoa wapi do yake kujenga pia? Kiangalia vile hizo buildings zimejazana tu tao, kazi iko empty. Even there was a case juzi in Singapore, they found 60 real estate agents were used to launder money using real estate.
Yeah.
So hii ni kitu yenye the industry wanajua tu kulaunder money, wanatumianga sana real estate.
Na Singapore sio ni nini ni kifo, sindio?
Hiyo ni kifo.
Sindio?
Yeah.
Yeah, 'cause ile country jo achezagi jo. Vile alijitoa kwa noma ya poverty haraka.
Yeah. Lakini nasikia ati vile the president died, sasa imeanza kuwa wameanza ku lax lax kiasi. But yeah, ni kubaya pia huko, but still.
'Cause ile country nilisikia hata nini, so ushaisikia even spitting can end up, you inaweza end up jela. Unajua hivyo? Yeah, Singapore kuspit, like spitting in the streets, eh.
Lakini aka
So imeni remind nikiwa mtoi nilikuwa na best yangu alikuwa anaitwa Mwaneki. Mwaneki used to have that nini, and I've never seen anyone else with that. Mwaneki used to have a condition where he'd had to spit all the time. So alikuwa unampata pahali kwa tu.
Uko, huh?
And it was beyond his control.
Ah.
Like he had to keep spitting.
Uh-huh.
Yeah, I don't know how he used to do in school.
Think it's a habit, maybe ni wale wasiwaga overcautious na mate kiasi kwa mdomo, so ni ile ako like, you know.
Yeah. 'Cause hiyo inaweza kuwa tricky sana in such a country.
Yeah. Singapore.
Oh, so watu wa Singapore, okay, walikuwa nini ile?
Yeah, walishikwa kwa sababu ya money laundering na ni real estate agency, watu wengine.
Yeah.
So there's a very big space hapo hivyo sana. Na I hope, and then also the government is also trying to close that gap.
Okay.
So juzi inaitwanga Financial Reporting Center wametengeneza guideline ya real estate agents leo watakuwa na report hapa Kenya, alafu pia ingine ya second hand car dealership.
Hapa Kenya.
So wanajaribu kuregulate. Unajua walifanyiwa evaluation, wakapata Kenya kuna vile iko it can be used to launder money. Sasa na wakasema ati one of the reasons watumia ni hizo mbili nimesema. Okay, kuna zingine pia. So the government sasa inatengeneza policy that ita use kugovern hizo bodies.
Oh, okay.
So I'm sure maybe in the next year or so watu wa kulaunder magari na manyumba watatoka Kenya.
Kuzia ya magari unasema tu ni unabuy ikiwa Japan, sasa by time inakam Kenya inakuja kwa Kayad, alafu naiosha hapo, ama how does that work?
Yes, inaweza fanyika hivyo. Okay, imagine, unajua uzuri ama ubaya ya money laundering ni it's borderless. Unaweza pata huyo jamaa, the money launderer, ako Japan. Eh? So amelaunder do zake, amenunua gari. But anataka kupata hizo do zake. Alafu anajua hapa hivi Kenya haulizangi vitu mingi. So wana ship ama with the agency ama with a car dealership, wana ship hiyo gari kutoka Japan to Kenya.
Japan.
Ikifika Kenya, do inauzwa. Ikiuzwa inatumwa back to Japan as sales, as kuendea gari zingine. Alafu hiyo mtu anapata do zake. Yeah? Eh. So alafu pia inaweza fanyika pia hapa, mi niko na do hapa hivi. Eh? Niko na hizo hizo do. Naweza amua nitumie kitu kama private jet ama nitumie mtu kama pilots ama air hostesses. Unajua wachekiwangi wao wakiingia.
Yeah.
Naambia ano fika Japan, nunua hii gari itakuja na meli.
Ikuja tu, I've already cleared that money. Like no one will ever ask me hiyo story. Ikaa kwa kayad, mtu ulizangi ulitoa pesa kununua hii gari. Naambia ndo hii gari. Yeah. So people use that a lot.
Okay. Oh, okay. 'Cause hii nchi ni nini? Yeah, okay. So government, of course, kuna hiyo story ya PEP, sindio? Like unasema juu ya offshore accounts.
Yes.
But hizi loopholes zingine, I feel like the world is changing so fast that this fight can never be won.
Oh yeah. Even I was to make a comment about that. It is sad paka mimi kuangalia nashindwanga kama nitaweza kumaliza money laundering. But you see, according to the statistics by the United Nations, kunanga na place fulani inaitwanga United Nations Office of Drugs, Office of Drugs and Crime, wanasema that only 1% of money used in money laundering is ever found.
Oh, okay. Yeah.
Only 1%. Yeah? Alafu bado kwa fraud, I think in the economy, in the whole economy of Kenya ama in the whole economy of the world, close to either 1% ama fraud inaanga around 5% is ever found. So do zote zinaanguka money laundering, close to 99% hazipatikanangi. Yeah? So hizo ni donye zinapoteanga kabisa. Like launderers wanalonda vizuri sana that sisi professionals will never be able to get them. Yeah? But you still, we have to be there for that 1% ama for the ones that which will get.
Yeah.
Alafu unajua one of the bad things about money laundering ni inafanya your country ikuwe hub ya criminals. Yeah? So jua kwetu ukijua like Kenya, hao wajamaa hata waangaliangi transactions. Hao majamaa tu tukiwa transact any amount inaenda. So many criminals will come to Kenya ndio wapate do zao, watumie financial system yetu ku clean your money. So at least for even if the amount of money yenye tunashikanga ni kidogo sana if you compare it to the whole world ama in Kenya, still it is a fight that needs to be fought. Yeah.
Okay.
But hiyo statistic nikiangalianga at times unaanga kwa sababu 1% ndio inashikwangwa.
Only 1%.
And that's according to the United Nations Office of Drugs and Crime.
Okay. Oh, okay.
Yeah.
Okay, Buddha. So kuna watu niko sure saizi wanashindwa tulitoa na wapi. So of course nilikutoa TikTok. So wasa wakitaka kufuatilia TikTok, and what else do they expect from you apart from, ama wewe ni money laundering to the end?
Yeah, I believe so. Najaribu kufungua YouTube pole pole.
Yeah.
But you see, niko gear tu towards talking about money laundering in the world, in the sasa yani niache kwa aspect ya Kenya peke yake.
Yeah.
Yeah, so that's the goal ideally. Ndio tukafungue more opportunities.
Oh.
Yeah.
Yeah, 'cause kama ile nani, but every time I always think about it, yeah, Hushpuppi. Hushpuppi inasemekanaga alipatikana na $40 million in cash.
Yes.
$40 million in cash. Uko Dubai unaweza charter a private jet. Ai, mimi ningekuwa vile niliwaambia, ningekuwa Panama.
But unajua pia
Venezuela.
Yeah. Azi, huko siwezi enda. Huko unaweza robiwa na gava. Country imesota.
Yeah.
Kwanza pala president amekutolea gani kwa like wewe nitolee.
lakini unajua, okay, I think in life pia one of the most important things to have ni kuchunga greed. Kuchunga greed na also when to know, yani when to know it's enough.
Yeah.
Unajua kama sasa Afrika kuambiwa kutengeneza do ngapi ndio it's enough for you. Lazima ukuwe na hiyo figure in mind.
Yeah.
Unacheki? Sasa mtu cash pia uko na 40 million in cash na uko na mingi na bado unaendelea.
Bado unaendelea.
So unajua unasema like, mimi man, mimi nikipata like 4 mil hivi tu mtu anipatie hivi, mimi narudi Kisii. Yeah, yani that figure should be a real figure.
Yeah.
Mtu akuuliza saa hii, nikupatie ngapi? Tunaacha hii stuff yote. You should have a figure.
$40 million.
Otherwise utaendelea kutafuta na utaipata ama utaipata ipite na bado unaendelea tu, you're still doing in the rat chase. Yeah, so ni story ya alafu unajua vile alikuwa tena alikuwa anafanyanga fraud.
Yeah.
Alianzia, he was Nigerian. Yeah? So alikuwa na defraud Nigerians au watu wa email, anafanya hiyo email scamming, hiyo phishing. So unajuanga ile yenye wanakutuma email, click this link, wameshafungua website inafanana kaa hiyo.
Yeah.
So kaa ni bank, wewe unajua na bank maybe na bank kama KCB. So ametengeneza page kaa ya KCB. Alafu anakutumia message, kindly change your password. Unafinya, unaingia kwa hiyo page yenye inakaa kaa ya KCB lakini si ya KCB. Your name, unaandika your name, password unaandika. Ukiclick haiendi mahali. Ina na haiendi mahali. But you on the back end, Hushpuppi ameshajua username yako ni gani, password yako ni gani.
Wanaona.
Anaingia KCB ya ukweli yenye anajua, Anaweka username yako, password yako, anaingia.
Anakusafisha.
Alafu pia hata even I learned that wanaongeza pia ile part ingine ya 3D. Unakumbuka ukipata message wanakwambia ati for you to log into KCB, please input this code. Eh? So wamesha kutumia hiyo message, hiyo code ya simu, but kwa sababu umesha input hiyo code pia kwa hiyo website yao, they pick it up as well. So they're able to surpass hiyo 3DS feature. Yeah, so it's very interesting.
Yeah, they're interesting.
Yeah. Hata wanakwambia ati enda sahi ama click the code, click right now. Wanajua ukiclick hiyo link, wanajua and wana initiate from their side, kwa sababu ndo kuna the real page ume attempt ku log in. Alafu sasa watu wako hapo wana capture such kind of information.
'Cause hiyo kitu umesema juu ya know how much you need, I mean, remind kuna fano iko nini, iko base states, anaitwa Maina. Maina alikuwa nasema, I don't know where he had this figure, but someone apparently said if you have $14 million, any human on earth will na $14 billion and is enjoy the rest of his life comfortably.
Ah. True.
So ka niko na 40 million, yeah, alafu mi 40 million yangu ingekuwa hard kuirecover 'cause ningekuwa nimetengeneza mahospitali huko, like every, like Kisumu County kungekuwa tu na katown tu kanaitwa tu Hushpuppi. Niko tu jela States, lakini I've done so much that could I have stocked those places na drugs.
For the people.
I've done what, so even if I'm doing my time there, at least I've done something. Lakini ati juu nimevaa Gucci, nimekula,
Ndio hiyo.
Marob tu.
yeah, alafu umeenda ukakula chakula ingine ati sijui ati caviar, sijui nini.
Na uko na gari.
Oysters.
Yeah, hizo ile raw fish inakwanga ndio caviar ama?
No, ukweli by the way. Kuna caviar, kuna mashushi, kuna majima nini.
Yeah, sushi hizo.
Sushi, tuna.
Ah, sitaki hizo pombavu jo.
Yeah.
Yeah. So buda jo, tumeshukuru. Yeah, at least watu wameget like a few ideas hapa. Umeonyesha watu both the possibilities na
Yeah. Yeah, I think one thing watu wanyote wanasahau wingi nikisemanga hizi stori zangu, wanafikiria napeananga tips. Hapana, sipeanangi tips. My work is to combat money laundering.
Zizi, I think kitu wagafani ni as you combat it and talk about it, people learn things not to do. So I think it's a very double, yeah, because vile unaamjua, so alifanyaga hivi, mseko, oh, sisi alifanya hivi, mi naweza ifanya hivi, alafu inakuwa nini.
Yeah. Yeah, it's a very double-edged sword. Yeah.
Yeah, but buda, tusi tumeshukuru sana.
Na pia nashukuru.
Yeah, alafu imekuwa like mfanya wasa amepata like a good Sunday lesson
Yeah.
True.
on vile kuosha nini na
Kuosha pesa and the risks.
The risks involved and the disadvantages of money laundering pia.
Yeah.
Yeah, true.
Alafu sasa lakini kwanza hiyo ndio kitu ingine pia. Mimi kama sana naosha doo yake, si ndio? Alafu mi niende ninunue gari kutoka kwake na niko genuine. Ye akishikwa hawezi kama niambia gari yangu ilikuwa so soft. Wanaweza kama ni
Okay, najua huwezi, but najua yani you have to show nitwangaje proof that gari yako ni
Zizi, tuseme mimi do yangu ni clean, si ndio?
yeah, no, for you uko sawa. For you uko sawa.
Lakini do ile nimenini ni msee Japan alikuwa naosha do through hii gari.
You see,
Mi as long as nimenunua hii gari clean, nothing happens to me. Ama?
Yeah, nothing will ever happen to you.
Okay.
Nothing will ever happen to you. Kuna story moja, real estate. Jamaa ile nakumbuka time tukichange do from hii ya kitambo na hii mpya. So there's a guy who was selling land, alafu akapata buyer. But hiyo buyer akakam na 100 million in cash.
Yeah.
Alafu anasema ati mimi nitakulipa donyo nataka, lakini mimi I'm going to pay you only in cash.
Yeah.
Yeah? Jamaa alikuwa anataka kuosha hizo do tu. Mbona kuna watu wako na 100 million kwa nyumba tu in cash. Sasa alikuwa anataka kuiosha ama kupata the new whatever, the new currency kutumia such a method. So money laundering in real estate inafanyikanga.
So umsalidu alichukua?
Huh? Alikataa. Alikataa.
Oh, okay.
The seller akasema hapana, hii ni kuoshwa. Atapeleka aje 100 million kwa bank aki?
'Cause alafu shida hiyo do ni kabla ufike nayo yuko hiyo gate ya bank. Yeah, like mi kama unanipatia do mob hivyo, acha tupatane. Wewe kuja na hiyo gunia kwa bank.
Hata kuna story ingine pia, as in, kuna story nilisikia pia which I know is true. Mtu alikuwa amechukua loan kwa bank. Alafu ikafika hiyo time ya kuchange currency. Jamaa akakam na hiyo loan yote in cash. But no, not kuosha. So walichukua loan as a disguise. So wamefanya nayo project yao, kumbe wako na kaa 20 million kwa nyumba. So ati imefika time ya ku return all, ku change currency. So jamaa anakaa na gunia, anakwenda nayo kwa bank, Anataka anasema ati hii do yote nataka muiweke kwa loan account yangu.
Analipa deni.
You see, that's a very suspicious transaction.
Yeah, but banks itachukua because it's happy to take its profit. 'Cause hapo nani?
Yeah, okay, bank itachukua.
Itachukua first then question later.
Yeah, unajua by the way, kazi ya bank si kukataa do, kwa sababu unajua ikikataa, unajua ikiwa kwa system inaweza shikwa, inaweza kuwa confiscated, lakini ikiwa uko nje hawezi ipata.
Yeah.
So kazi ya bank ni kuchukua immediately kwenda kwa gava, FRC, kuambia, "Ah, guys man, leo mtu amekuja na 200 million in cash kwa bank." So bank wanafaa kuchukua all the money alafu report.
Yeah. But hiyo imeni remind kuna watu usemaga hizi the best banks kuosha nazo don hizi zinakuwa na very few clients.
Yeah,
How true is that?
it is.
'Cause hizo zinasikiaga mostly hazinaga maswali mingi, hazina kiherehere.
Unajua, ni ukweli, kwa sababu unajua pia unajua kila bank iko na target zake. Unaambiwa like, "Hey man, kwa hii mwezi nataka hii branch yenu i process this amount of money." Yeah? Sasa ukipata kuna bank yenye iko tao imepatiwa juu. Sasa kuna hizi bank ndogo ndogo hata inanga watu wengi, so wako like, ah, mi sasa ukipata customer mwenye ako na do anataka kulaunder money, anasema, "Ah, ukipeleka hiyo bank watafurahia sana kwa sababu they'll be hitting their targets, they'll be hitting their targets." But at what cost? That's the question.
Alafu Kenya kuna kuwaga na nini? Sikuwa nimekuuliza. Kenya kuna safety deposit box? Okay.
So nakumbuka ile story ya yule jamaa alikuwa ameweka ni 10 mil ama zile fake money in Barclays Bank.
Oh, nakumbuka kitu kama hiyo.
Unakumbuka? Eh. Ya jamaa alikuwa ameweka fake money in USD in safety deposit bank in hapa hivi Absa ilikuwa hapa hivyo.
Yeah, I remember kitu kama hiyo a few years back.
Yeah, a few years back. Alafu akashikwa, akapelekwa kotini. Unajua he's a politician by then. Alafu akasema ati the government had no right to search his safe deposit box.
'Cause that's another way ya kuchukua tu do, tuseme niko nayo, niende Eastleigh ni convert to dollars na kama tunaingiza kwa safety deposit box yangu.
Yeah. Yes. Alafu zuri ya hiyo ni unajua inakwanga blind, like the bank official should not know what is in your safety deposit box.
Yeah, your deposit box.
Wewe unaingia, unafungua utaweka, unaweka, yeye anatoka. Inaanga na keys mbili, si ndio? Moja yao na ingine ya yenye uko nayo. So they have to be open at the same time ndio isifunguke. So ya mtu anaweka do zake hapo hivyo na nobody knows what is there, it's only you. Yeah, so ziko na zimetumika ku clean money na kufanya fraud.
Yeah. Alafu kosa nini, maybe the last question ndakuuliza, hii time ya 94.9 million heist ili happen, I remember saying that I felt like if they had that money in dollars wangefika farther than if they had it in shillings, and someone was like, No, all dollars sijui are serialized."
Yes.
Yeah. What do you think about that? Because I feel like, wait, try kuimagine time Uhuru alikuwa na fade out ile pesa, kama ulikuwa pahali Kamiti na ulifichaga gunia chini ya mattress, unajua ulikuwa unalia because all that money became worthless.
Kweli. Juzi nilipata 6K ya hiyo do. Yeah, but yeah, but okay, in dollars unajua hata kazi ziko serialized ziko but hazijulikani.
Wewe.
Unajua like zikiwa pamoja huwezi sema ati, oh, niko huyu ako na serial 1, huyu ako na serial 2, mi niko na 3. Mi naweza kuwa na 45, mwingine ako na ngapi. So yeah, me I agree with you. Anaweza mbali sana na dollars.
Na dola, si ndio?
Yeah, because even if they're serialized, no one knows which one you have, which no one knows ni ngapi ilikuwa ni which.
Alafu plus ni kidogo.
Unajua kwanza ilikuwa inapatikana in wapi, in a supermarket. Supermarket nani anaenda anajua ati ndio ile 1, huyu amelipa na hiyo serial 1, huyu amelipa na serial 2, mimi niko na 5.
Yeah.
No one.
Because one thing about 94 million in dollars inatoshea kwa bag.
It's going to be heavy.
In like 94 million in dollars, it's one bag, si ndio?
Itatosha.
Inatoshea.
Itatosha.
94 million in shillings ni gunia.
Ni gunia mingi, hata sidhani kama ni moja yake.
Nini 1 million Kenyan shillings ni 1 kg? Ama wanasemanga
I think it's a lot of kgs, yeah.
I don't know.
Na saa hiyo ukiangalia in dollars,
wapi kuna msee alikuwa ametupatia in weight, like yeah, kuna msee alikuwa ametupatia tukiwa na these conversations za money.
Like in dollars ni kitu kama hivi, unajua? Si ndio? Ile $10,000 ni,
Kitu kaa hiyo. Kweli, kama sasa hivi iko chini.
yeah. So kaa $10,000 ni hivi, try to imagine how for you to have 90 million, that's around maybe $600,000.
Yeah.
So hii mara 600 This is better than
Then yo yo yo.
unaona.
Yeah.
So kuna hiyo nini. Yeah. So buda, vile nilikuwa nimesema jo, tunashukuru kabisa.
Ah, most welcome, man.
Yeah, imekuwa ni episode 236 kama kawaida, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia 236 tukisema iko nini.
Kwa nini?
Iko nini.